Naitwa Namoto Yusuf, ni mwenyekiti wa machinga katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kikubwa tu nipende kuwaalika wamachinga wenzangu na wana Dar es Salaam kwa ujumla tuungane pamoja siku ya tarehe 19 kwa ajili ya kwenda kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan wakati akirejea kutoka kule Ufaransa ambako pamoja na mambo mengine ametuwakilisha vizuri sisi kama Watanzania, lakini amethubutu kuomba uwezeshaji kwa ajili ya sisi wajasiriamali. Kwa hiyo sisi kama wamachinga katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tumehamasika sana na tumeguswa sana kuona kwamba bado Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya juhudi mbalimbali za kuhakikisha kwamba anapata fedha kwa ajili ya kuboresha sekta yetu ya wajasiriamali. Tumeona wiki tatu zilizopita alituita pale Ikulu akazungumza nasi, lakini pia alikubali maombi yetu ambayo tulimuomba ya kutunisha mfuko wetu wa SACCOS. Lakini pia ameendelea kutafuta uwezeshaji kwa ajili ya wajasiriamali, kwa ajili ya kuboresha masoko ya wamachinga. Kwa hiyo tunaona ni hatua nzuri sana, na sisi katika sehemu ya kuonesha fadhila yetu kwake na kama tunamuunga mkono, tunawaalika wajasiriamali wote katika mkoa wa Dar es Salaam, mama lishe, boda boda na wote wanaofanya shughuli za ujasiriamali mdogo mdogo, tuungane pamoja tarehe 19 kwenda kumpokea pale uwanja wa ndege. Tunataka tuwe na vibe kubwa ili na yeye na jamii waone kwamba wamachinga tuko pamoja sasa na serikali yetu na tunaungana mkono baada ya mazoezi yale ya kuhamishana kwa upande mmoja, kabla ya kuamka siku ya Jumapili ya tarehe 20 tunapoenda kwenye kongamano letu la kitaifa pale kwenye viwanja vya PTA Sabasaba. Huo ndio wito wangu kwa leo, nawakaribisha sana wamachinga na wakazi wa jiji la Dar es Salaam.
Joseph Mwanakijiji ni naibu katibu mkuu wa Shirikisho la Wajasiriamali Wadogo Tanzania. Huo ni mwendelezo wa habari ambazo tumekuwa tukitoa na ambazo zinafahamika kwamba tulikuwa na kongamano tarehe 19 ya mwezi huu wa pili ambalo mgeni rasmi ni angekuwa waziri mkuu. Hata hivyo tumefanya mabadiliko kidogo. Badala ya kufanya tarehe 19 ya mwezi wa pili, tumelazimika kupeleka siku ya Jumapili, yani kesho yake, ambayo itakuwa ni tarehe 20. Kwa hiyo tarehe 20 hiyo tutafanya mkutano huu ambao ulikuwa ufanyike Jumamosi ya tarehe 19, na kwa maana hiyo hiyo ambayo nazungumza, wajumbe kutoka mikoa yote tumefanya mabadiliko haya, waanze kufika, watafika wa mikoa ya jirani siku ya tarehe 19 badala ya tarehe 18, na walioko mbali zaidi kama ambavyo tulipanga utaratibu watafika siku mbili kabla, kwa maana tarehe 18. Kwa maana hiyo ndo taarifa yetu na tunaendelea kusema kama ambavyo amesema mwenyekiti wa Dar es Salaam kwamba baada ya kwa kufanya mabadiliko hayo tutalazimika sasa Jumamosi kumpokea mama kwa wingi na wale ambao watakuwa wamefika kutoka mikoani tutakwenda airport na tujitokeze kwa wingi kama ambavyo taarifa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam amesema, twende tukampokee mama yetu kwa namna ambayo ametuwakilisha huko nchi za magharibi.
Majina yangu naitwa Joanita Mtelani. Ninazungumza kwa niaba ya mama lishe. Ninawahimiza wamama wote wajasiriamali wadogo wadogo maarufu kama machinga, mama lishe, wale madereva wa bodaboda wa kina mama pamoja na waendesha bajaji wa kina mama, tukusanyike kwa pamoja tarehe 19 kumpokea mama akiwa anatoka Ufaransa. Ametuwakilisha kwa umakini kabisa. Hivyo akina mama tumuunge mama mwenzetu mkono, tumpokee. Pia ninawakaribisha akina mama wote wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na majirani zetu, tuungane kwa pamoja katika kongamano la uzinduzi wa Machinga SACCOS ambao utafanyika pale Sabasaba TPA. Tunawakaribisha wote, asanteni.
Naitwa Musa Ali Chengula, ni miongoni mwa wajumbe wa shirikisho la bodaboda mkoa wa Dar es Salaam. Dhamira kuu ya kukutana hapa na waandishi wa habari ilikuwa ni kwa malengo mawili tu ambayo tutaendelea kuyasisitiza. La kwanza ni kuhusiana na uzinduzi wa SACCOS ya Wamachinga ambayo Mungu akipenda tunategemea kuliendea hilo jambo tarehe 20. Lakini vile vile kwa sasa kitu ambacho naweza nikawahamasisha kwa kiasi kikubwa wa Tanzania, wa machinga wenyewe kwa ujumla pamoja na bodaboda wote mkoa wa Dar es Salaam, tukutane pale uwanja wa Taifa kwa ajili ya kumpokea mama wa taifa, Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutokana na safari zake za kimkakati kwa ajili ya maendeleo Ya taifa letu. Kwa hiyo ni wasihi sana Watanzania wenzetu, Watanzania wenzangu, bila kukosa tuhakikishe tunaungana pamoja kwenda kumpokea rais wetu ili kuonyesha heshima ya utii na unyenyekevu mkubwa kutokana na kazi ambayo anatumia muda mwingi kwa ajili ya maslahi ya taifa letu na wananchi wote kwa ujumla. Kwa maelezo haya iwapendeze waandishi wa habari, niseme itifaki imezingatiwa na huo ndio ujumbe wangu.